Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.
Baada ya maumbufu na masumbufu ya mwezi mzima, mwalimu alilipwa ujira au mshahara wake. Alipohitimisha vikao vya darasa, alielekea kwenye stani na kuabiri basi lililojaa kuelekea nyumbani, huku kaloa jasho baada ya kupigwa na miale ya jua. Hakupata nafasi ya kuketi, alilazimika kusimama huku ameshika chuma kupata udhibiti. Kwa bahati mbaya, kulikuwa na mwizi ndani ya basi. Mwizi alitumia mbinu na ujanja wake akaiba pochi ya mwalimu kutoka mfukoni mwake. Mwalimu alipofika kwenye kituo chake, dereva akamuuliza nauli yake. Alipoingiza mkono mfukoni hakupata kitu, pochi haikuwa. Pesa zote alikuwa kaziweka mlepo chini. Mwalimu alivaliwa na kujawa na soni, aibu, ulimi wake ukawa mzito, maneno akamtoroka, akashindwa kuyatema. Alifadhaika sana. Dereva ambaye alionekana kutaka kummeza kwa ghadhabu na hasira, akamwambia kwa dhihaka, "Mwangalie, anajiita mwalimu, kavalia suti ya bei ghali na vitabu mkononi, lakini hana uwezo wa kulipa nauli ya shilingi 100 tu. Pumbavu, bure kabisa." Mwalimu alizidi kuaibika na kusononeka hata zaidi. Alihisi kavuliwa mavazi yake peupe mchana wa Mwenyezi Mungu. Wakati haya yakiendelea, kiburi kikamwingia mwizi. Kwa unyenyekevu mno akamwambia dereva aliyekuwa na hasira, "Ndugu yangu, usiwe na hofu, nitamlipia mwalimu nauli." Hivyo basi, mwizi alijitolea kumsaidia mwalimu ambaye ni mwathiriwa wake. Alimsaidia mwalimu si kwa sababu ya huruma na fadhila, bali kununua uaminifu na imani ya abiria wengine. Alitumia sehemu ya pesa alizoiba kununua heshima kwa abiria. Mwalimu ambaye hakuelewa kilichotokea alitabasamu na kumwinya na kumwambia mwizi, "Mungu akubariki na kukuzidishia. Tunahitaji watu kama wewe katika jamii hii." Kichekesho na kinaya ni kuwa baadhi ya abiria ndani ya basi walisimama wakamshangilia na kumpigia makofi yule mwizi kwa wema wake na kumwombea baraka kutoka kwa Mungu ili azidishiwe utajiri. Tangu wakati huo, idadi ya wezi kwenye mabasi yetu imeongezeka mno na wanaendelea kupokea shukurani na heshima zetu. Sisi sote tuko kwenye basi. Hili ni basi linaitwa Kenya, ambapo wezi wanatuibia na kutumia pesa walizoiba kununua uaminifu wetu na kupata heshima. Ithibati ni jinsi tunavyoendelea kuwashukuru kwa wema wao. Hujaenda kanisani ukampata mheshimiwa mbunge anatoa kitita cha pesa za harambee. Yule mheshimiwa akapata heshima si kwa sababu ya maadili yake, lakini kwa sababu ya pesa nyingi alizotoa. Idadi ya wezi kwenye mabasi yetu inaongezeka kila mara kwa sababu tunaendelea kuwasifu kwa kurejesha fedha kidogo kutoka kwenye hazina kubwa walotuibia. Angalia maadili ya watu mlowachagua kwenye bunge na seneti. Baadhi ni wanyang'anyi, mafisadi na pia kuna wauaji. Wakenya wengi kwa jumla hawajui kuunganisha sababu na athari, lakini kuu zaidi, wengi wanakabiliwa na ugonjwa wa kusahau kwa haraka. Kila baada ya miaka 5 wanawarejesha wale wezi, wanyang'anyi na wauaji. Ndiyo maana tunachukua maadui zetu kuwa marafiki na tunachukua marafiki zetu kuwa maadui, kama nilivyosimulia kadhia ya Mwalimu na Mwizi. Ndiyo maana tunapoteza muda mwingi bila kuendelea. Ndiyo maana wanasiasa na viongozi wa dini wenye njama mbaya wanatudharau. Ndiyo maana wanatugawanya kwa urahisi kwa misingi ya kikabila, dini na matabaka. Nihitimishe kwa kusema kuwa uozo uliosakini au kukubuhu au kujaa nchini Kenya siku zote humfanya shetani mwenye jicho moja na pembe mbili kuonekana mweupe kama pamba. Mashetani halisi ni hao mliowapa dhamana ya uongozi.
Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.